Mitikasi leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Kukopa harusi kulipa matanga, tunaangazia mzigo wa madeni barani Afrika na suluhu yake. Baadaye Kenya kuanzisha tume maalum ya kuchunguza ubora wa vyakula ili kudhibiti sumu, ni hivi punde. Alafu kisha Afrika yajipambanua katika uwekezaji wa teknolojia ya anga la mbali, zipi faida yake kiuchumi? Mbashara kutoka Nairobi, Kenya. Hujambo na karibu katika toleo la leo. Haya ni makala yanayoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu kutoka barani Afrika na kimataifa. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Makinika. Sasa dawa ya deni ni kulipa, lakini ni wangapi wetu ambao hulipa madeni tunayodaiwa? Ukitafakari hayo sasa, wakati mwingi mataifa yanayoendelea kustawi ndiyo yanayochukua mikopo ili kuimarisha uchumi wao. Nchi ama nyingi ya nchi hizi zina makao Afrika. Sasa kulingana na ripoti ya IMF ya mwaka 2019, jumla ya madeni au ya Afrika ni asilimia 57.6 ya jumla ya mali ya bara lote kwa mwaka. Jarida la Quartz Africa linaripoti kuwa deni la bara Afrika kwa ujumla limepita dola bilioni 100. Sasa jumla ya idadi ya watu Afrika ni bilioni 1.31. Hii ina maana kuwa kila mtu barani anadaiwa dola 77. Burundi wiki jana iliingia katika orodha ya mataifa yanayodaiwa sana ikishikilia asilimia 63.5 ya jumla ya deni kwa uwiano na pato la taifa. Madeni si jambo geni kwa mataifa ya Afrika Mashariki. Kenya inaongoza kwa madeni ikishikilia asilimia 61.6. Hali huenda ikawa mbaya zaidi haswa baada ya bunge la nchi hiyo kupitisha mswada wa kuwa sheria kuongeza viwango vya deni hadi dola bilioni 90. Deni la Kenya kwa sasa linasimamia dola bilioni 58. Hii ina maana kuwa katika jumla ya idadi ya watu milioni 47, kila mtu nchini Kenya anadaiwa zaidi ya dola 1200 akiwemo mtoto mwenye kuzaliwa hivi sasa. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wanaathirika vipi na deni la nchi zao. Walikuwa na maoni mseto, tusikize.
Inaathiri maisha ya mwananchi wa kawaida kwa kufanya gharama ya kuishi nchini ghali sana. Utapata kodi ambayo wananchi wanalipa inaenda kulipa, asilimia kubwa inaenda kulipa deni la nchi. Utapata hizo fedha zingetumika kwa wizara muhimu kama ya afya ama ya elimu na kadhalika.
Deni la taifa linachangia kwa kiasi kikubwa sana ugumu wa maisha, lakini pia serikali kushindwa kujiendesha katika miradi mbalimbali.
Okay, deni sio baya endapo itakuwa fedha tunazoziomba zinawekezwa katika malengo ambayo kwamba yalipangwa tangu awali, lakini utapata kwamba fedha nyingi ambazo kwamba tumeziomba huenda zimeingia katika njia za mkato na kuingia katika mifuko ya watu na biashara binafsi, hivi kwamba tunapata sisi kama Kenya tunaathirika na huduma ambazo kwamba tungepata, lakini sasa hivi serikali imeshindwa kuzitekeleza.
Nchi itakuwa na ugumu wa kuwekeza katika miundo misingi bora ambayo inge manufaa wananchi wa kawaida. Miundo misingi kama masomo, hospitali, mambo za kilimo na mambo za upanuaji wa barabara na reli.
Sasa wingi wa mikopo hii kwa bara Afrika ilitoka Uchina, Japan na Benki ya Dunia. Lakini itakuwa vyema kwa mataifa kuendelea kukopa. Nilimhoji mchumi kutoka Dar es Salaam Paul Mashauri, na nilianza kwa kumuuliza iwapo madeni yanayochukuliwa na mataifa Afrika yana manufaa yoyote. Tumsikize.
Huwezi kuacha. Unajua, kukopa sio tatizo. Tatizo ni uwezo wako wa kuzalisha kile ambacho unakikopa. Hata katika biashara, makampuni makubwa ambayo tunajua duniani yanakopa. Kwa kukopa kama kukopa sio tatizo, kwa sababu lazima ukope ili uweze kuongeza uwezo wa kuzalisha zaidi. Lakini swala la msingi ni kwamba je, unazalisha kwa kiasi gani ukilinganisha na kile ambacho umekikopa? Kama unashindwa kuzalisha zaidi ya kile ambacho umekopa, hilo ni tatizo. Lakini kwangu mimi nikiangalia fursa ambazo tunazo Afrika, na kama unakopa kwa ajili ya kuwekeza katika nyanja ambazo zinazalisha zaidi, sioni kama ni tatizo kubwa.
Tunaona mataifa kama vile Uchina, Japan, Russia yanatoa mikopo hii kwa bara Afrika. Bara Afrika iwe mwepesi kuchukua mikopo hii ama lazima tuangazie ni hii mikopo inaenda wapi, katika miradi ipi na umuhimu wake?
Nadhani hilo ni jambo la msingi sana, ni kuangalia inaelekea wapi. Lakini kitu ambacho kinanipa mimi motisha ni kwamba ukiangalia nchi nyingi za Kiafrika zimegundua changamoto zake za kiuchumi zilitokana na kutegemea eneo moja tu la kipato hasa katika malighafi. Na hivi sasa ukiangalia nchi nyingi zimejaribu kupembenua uchumi wake, diversification, ili kuwa na vyanzo vingi vya kipato kama vile viwanda. Kule kwa mfano kama kule Kigali sasa hivi wanatengeneza simu za mkononi. Kwa hiyo jambo hili linaweza likasaidia sana kwa Afrika kuwa na bargaining power kwa kuweza kuweka thamani katika yale ambayo wanazalisha kuliko kuuza malighafi kama zilivyo ambavyo bei yake inakuwa ni ndogo na hivyo kushindwa kurudisha mikopo mingi ambayo anakuwa amechukua.
Kuna madai kwamba baadhi ya mataifa ya Afrika yasipoweza kulipa madeni haya, waliokopa wanaweza kuja wakachukua baadhi ya rasilimali. Madai hayo kweli yana ukweli yoyote?
Kuna mikataba ya kimataifa ambayo inatumika katika shughuli hizi za kiuchumi, na inawezekana hilo lisiwe jambo rahisi kama ambavyo watu wanafikiria, lakini changamoto yake ni kwamba unaweza ukawa haukopesheki zaidi, na kama nilivyosema hapo awali, nchi nyingi sana zinategemea mikopo ili kuweza kuwekeza kwenye shughuli za kimaendeleo, kwa sababu kama ni nchi mara nyingi inatengeneza mazingira ya kibiashara ili wananchi wake waweze kufanya biashara. Kwa ikifika kipindi umeshindwa kukopesheka kama ambavyo ilitokea kwa Argentina katika miaka ile ya 90 pamoja na nchi nyingine, inakuwa ngumu kuweza kutanua miundombinu yako na kuongeza wigo mpana zaidi na mazingira mazuri kwa ajili ya watu kuweza kufanya biashara, na hii inaweza kupelekea uchumi kushuka.
Kwa sasa tupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo bajeti kuu ya taifa la Zimbabwe inatarajiwa kusomwa Alhamisi huku kukiwa na anguko kubwa la uchumi wa nchi hiyo. Hatua hii inakuja wakati ambapo serikali imeshindwa kuongeza mishahara kwa madaktari walioandamana na kufukuzwa. Mfumuko wa bei unafikia asilimia 350 huku uchumi ukitarajiwa kuanguka kwa asilimia 7 ndani ya mwaka huu. Shirika la ndege la South African Airways limesitisha karibia safari zake zote za ndege za Ijumaa kufuatia mgomo wa wafanyakazi wakishinikiza kuongezwa mshahara. Aidha, wanalalamikia mpango wa kuondoa kazini zaidi ya watu 900. Mmoja wa wafanyakazi wenye zaidi ya wanachama 3,000 ulitangaza siku ya Jumatano uwepo wa mgomo wa wahudumu na marubani. Kenya imetangaza mpango wake wa kuanzisha tume maalum ya kuchunguza ubora wa vyakula kabla ya kuuzwa masokoni ili kudhibiti vyakula vyenye sumu. Mpango huo utashuhudia Wizara ya Kilimo na Afya zikiunganisha nguvu kazi kukabiliana na wimbi la uzalishaji wa vyakula visivyokuwa na ubora kuanzia mashambani. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia hivi punde teknolojia ya masafa ya anga la mbali na matokeo yake kiuchumi. Naam, tuangazie utafiti wa masuala ya anga na jinsi mataifa ya Afrika yanavyolenga kuhusika kwa kiasi kikubwa. Sasa teknolojia ya utafiti wa angani imetajwa kuwa ya hali ya juu zaidi kwa teknolojia zote. Mataifa ya Afrika kama vile Kenya, Rwanda, Afrika Kusini, Uhabeshi, Ghana, Angola na Nigeria tayari wamezindua satellite zao, lakini bado kuna ushindani mkubwa wa kuelewa tasnia hiyo na kuvuna faida zozote zitakazopatikana. Mnamo mwaka 2014 fedha zilizotumika katika programu za utafiti wa anga barani Afrika zilifika dola milioni 185, kiwango cha chini sana ikilinganishwa na dola bilioni 42.2 duniani kote. Sekta hii inatoa fursa lukuki kama vile utalii wa angani, uchimbaji madini na nafasi nyinginezo, pamoja na kufahamu jinsi mataifa yanavyoweza kufaidika na mipango hii. Sasa kulichambua suala hili, mwanahabari mwenza Maggie Mutesi alisafiri hadi Uhabeshi kuelewa zaidi kuhusu utafiti wa angani na alituandalia makala haya.
Milima ya Entoto viungani mwa mji wa Addis Ababa, eneo ambapo kituo cha utafiti wa anga nchini Uhabeshi kinapatikana. Na hapa huenda ndoto hizo zikatimia.
Jina langu ni Robel Bamlak, nina miaka 10. Mimi si mwanasayansi, lakini nitakuwa mwanasayansi na nitavumbua vitu.
Jina langu ni Musa Kedir, nina miaka 13, nikiwa mkubwa nataka kuwa mwanasayansi.
Jina langu ni Dagmawi Dawit, nina miaka 12. Napenda sana masuala ya utafiti wa anga.
Kilomita kadhaa kutoka mji wa Addis Ababa ni kituo hicho cha utafiti cha kibinafsi kilichogharimu mamilioni ya madola. Huu ukiwa ni mpango wa utafiti wa anga wa Uhabeshi.
Tunachambua na kutabiri matukio tuliyopata kwa kutumia teknolojia tofauti. Kwa mfano, kutabiri upepo na nini kitakachotokea siku za usoni.
Wakati nchi nyingi za Kiafrika zikiendelea na juhudi za kuzindua satelaiti zao, programu hizo zinashutumiwa kuwa uwekezaji mbaya kutokana na shida nyingi ambazo bara la Afrika linakabiliana nazo. Kwa mfano, nchi ya Uhabeshi kila mwaka hukabiliwa na ukame na hata sasa unashuhudiwa. Je, utafiti wa anga utasaidia vipi kutatua hili?
Kwa miaka 5 hadi 10 iliyopita tumekuwa tukifanya kazi ili kubaini changamoto muhimu na sugu ambazo zinaweza kupata suluhu kwa kutumia utafiti wa anga.
Assisted and supported by space.
Kwa sasa tunaangalia uwezekano wa kutabiri ukame na pia kuangalia vituo vya misaada.
And supporting of the drought centers soon.
Ili lengo hilo kufanikishwa, fedha nyingi zinahitajika kwa miradi kama hii.
And how to make gravity on the moon.
But we have to make the rocket fast to go to the moon.
Wanasayansi hawa wachanga wanataka kuhusika pakubwa katika utafiti unaoendelea wa anga, lakini haijulikani iwapo ndoto zao zitatimia au la.
Na iwapo ilikupita, mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Kenya KAA pamoja na kampuni ya Colnet zimekanusha taarifa iliyotolewa na Sky News kuhusu jamaa aliyeanguka mjini London kutoka kwa ndege ya Kenya Airways. KAA na Colnet zimesema hazijawahi kuwa na mfanyikazi kwa jina Paul Manyasi. Alafu bilionea wa Uingereza Sir Richard Branson ameomba radhi kutokana na picha aliyoiweka kwenye mtandao wa Twitter kuhusu uzinduzi wa kituo cha uwekezaji nchini Afrika Kusini. Wengi walilalamikia kwamba picha hiyo, yani ile pale, ilikuwa na wazungu watupu na haikuwakilisha jamii zote za nchi hiyo. Alafu Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amesema bidii yake ya ujenzi wa barabara ilisababisha anyweshe sumu na ilibaki kidogo apoteze maisha yake. Magufuli alitoa kauli hiyo katika uzinduzi wa kitabu cha Rais mstaafu awamu ya tatu Benjamin Mkapa kiitwacho Maisha Yangu Kusudio la Kwangu. Na kwa sasa tuangazie kwa kifupi taarifa tulizokuletea. Tumeangazia mzigo wa madeni barani Afrika na suluhu yake, pia tukakujulisha uwekezaji wa teknolojia ya anga la mbali na faida zake kiuchumi. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba waliotueleza kufanikisha makala haya, mie ni Lynace Mwashighadi. Masalam,